Ya haleluya. Ninawasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Furaha nilionayo ni kubwa kwa kuwa Mungu amenipa siku njema niweze tena kuja mbele yako ili kuweza kujulisha yale ambayo Mungu anatenda. Ni nabii wa ishara Tanzania ambaye siku ya jana niliruka live nikawapa taarifa ya juu ya mchezo mchafu wa baadhi ya watu ambao wanafanya kutaka kuwalazimisha waumini wetu kuchanjwa kwa lazima. Maanake kuna watu wanajifanya ni mashetani wasiotaka kuwa na roho ya kibinadamu, wako tayari kutumiwa na roho ya mashetani. Ndio nilikuwa nazungumza nao jana. Mungu amekuwa mwema kwa sababu baada ya kurusha hiyo clip na kurushwa na watu maelfu maelfu ya watu, imefika ujumbe umefika panapohusika, na tayari hapa nilipo nina ushahidi sasa unaothibitisha ya kwamba yeye aliyetuma ujumbe huo kuhusu kuwatisha watu kwamba lazima wachanjwe amebadilisha maneno. Tena ningekuwa na nani ningewasomea hapa, ningewasomea live hiyo ya kwanza. Najaribu kutaka kusoma lakini inaondoka kabisa. Nilikuwa nataka nisome alafu nikupe uone kilichotokea. Wametuma taarifa sasa kwa watu baada, nafikiri ndio hii baada ya huu mlipuko wa hii onyo lililotoka siku ya jana nililitoa jana, tayari wametuma ni kama vile kuomba msamaha. Wameomba samahani kwa usumbufu. Wanasema wao walituma kwa ajili ya kutaka kuwahimiza kwamba wanani watu wachanjwe, watu wajitokeze kuchanjwa, yani hao wawahamasishe. Lakini mchezo huu ndio ulioanza mataifa ya Amerika ambayo ni matajiri, mpaka wakaanza kulazimisha watu na kutaka kuanza kuzuia watu wasifanye kazi mpaka wawe wana vyeti hivyo vya chanjo. Huu ni uhuni ambao unaendelea mataifa ya nje ambayo yenyewe ushetani umekuwa mkubwa. Sasa baadhi ya watu ambao wanataka kuifanya Tanzania, watu wenyewe maendeleo ya Kiamerika hatuna, tunataka tuige mambo ya Amerika. Lazima tuangalie sana. Wenzetu wana force, lazima haya mambo yafanyike kule. Wana mambo mengi. Kwanza wameshaendelea, wako mbele kimaendeleo. Si tupambane na hali yetu ngumu ya Kiafrika ya uchumi huku. Tuache kupambana na kuiga mambo ya kijingajinga yasiyokuwa na maana yoyote ya kulazimisha vitu ambavyo sio vya lazima na wala hamlazimishwi kwenye nchi yenu. Wenzenu hamjui wamefanya hivyo kwa sababu gani? Uchumi wao uko mbele, wanalipa mshahara mpaka maskini, wana uwezo. Sasa leo hii mnakwenda kuyavaa mambo ambayo hamyajui kwamba yana nini ndani yake, baadaye je waletee hasara. Mimi nasema hivi, pongezi kwa yeye aliyejinusuru maisha yake juu ya unabii ambao ungempata, akabadilisha kwamba walitoa kwa ajili ya kuhamasisha, sio kwa ajili ya si hawakumaanisha kwamba watalazimisha kwamba lazima na chanjo, kwamba walisema hivyo, ndio walisema hivyo kwamba asiyechanjwa hatapata vyeti, kwa sababu ati taarifa ambazo zimeshatoka tayari na nimetumiwa, ati kwa sababu walikuwa na lengo la kuhamasisha, lakini mchezo huo ndio uliofanyika nchi za Amerika, na kwa sababu baadhi ya watumishi walikuwa kimya, wakaufanya ni rasmi, ukawa rasmi. Shetani hana utani kama vile Mungu ambavyo hana utani. Unapoleta utani tu na shetani, unasema ngoja tujaribu hivi, baadaye inakuwa ndio mtindo wa maisha, ndio mtindo wa maisha. Upati hiki mpaka ufanye hivi, upati hiki kitu cha hiari, lakini unalazimisha tupati hiki mpaka ufanye hivi, inakuwa ndio mtindo wa maisha. Mimi nionye tu kwamba acheni kucheza na maisha ya watu. Viongozi mliopewa dhamana, acheni kucheza na maisha ya watu. Napongeza kwa hatua hii, kama ni hatua ambayo imefika ngazi za juu baada ya hii clip kufika kusambaa, kama imefika ngazi za juu na ngazi za juu wakachukua action, tunawashukuru ngazi za juu, namshukuru rais kama na yeye alipata taarifa akaona afadhali mambo yabadilike. Ni kweli mambo yameshabadilika, ameapologize, ameomba msamaha kwamba hakumaanisha kuwalazimisha, bali alimaanisha ati kuhimiza watu wakubali chanjo. Kwani mnapewa hela shilingi ngapi mpaka mlazimishe watu wachanjwe kwa nguvu namna hiyo? Hivi hii Tanzania si ni nchi isiyofungamana na upande wote hii?
Au ni umaskini wetu ndio tulazimisha kwenda mchaka? Hivi ni kweli ni huruma ya kuhurumia Tanzania kwamba watakufa? Ni huruma kweli? Ni huruma tu ya kawaida kwamba tunahurumia Watanzania watakufa, kwa hiyo wachanjwe? Sio kweli. Kuna kitu kinaendelea, kuna pesa inatafutwa, kuna mali inatafutwa, kuna fursa inatafutwa. Ikiwa mtafanikisha kuwalazimisha, yani mtafanikisha kuwachanja watu wote, na uhakika kuna ahadi zimetolewa huko. Sasa hizo ahadi zina ushetani. Mimi niseme wazi, ahadi hizo zina ushetani, zisilazimishe kuchanja watu kwa nguvu. Kauli ya rais itii, watu watii. Tiini kauli ya rais. Kauli ya rais ni sheria. Hakuna kuchanjwa kwa nguvu, kuchanjwa ni hiari. Asante Mungu kwa sababu tayari kuna watu wamesalimika ambao wangeingia katika orodha watakao kufa na korona ya kimungu ambayo imeachiliwa ya kuua wazaliwa wa kwanza. Wao wamesalimika kwa sababu wamesema sio. Namwombea Mungu huyo mtu asipatwe na hukumu ambayo ingekuja juu ya kosa la kulazimisha watu wa Mungu kuchanjwa wakati wenyewe hawataki. Pigo lile la Farao ambalo limewabeba wengi sana, limewaangamiza wengi. Mimi nazo taarifa za kutosha kabisa kwamba walioteseka wengi na korona, chunguzeni. Nazo taarifa sasa hivi rasmi kabisa kwamba wengi ni wale wakubwa, wengi ni wale wakubwa, wale wakubwa. Niliwaambia mapema sana kwamba korona hii imelenga kuangamiza wazaliwa wa kwanza. Ni pigo kama lililotokea kule Misri, na itaendelea kwa sababu majanga ya 2020 yaliyotokea 2020, niliwaambia na narudia tena, yenyewe yanajipanga tena upya, yatakwenda yanatulia, alafu yanaibuka kwenye 2020, 2029, yani 2027 hapa mpaka 2029 tena yatajirudia. Majanga mliyoyaona hapa karibu na 2030 yatajirudia tena. Kwa hiyo ni kwamba na yanajirudia kwa makusudi, kwa sababu majira ya namba 6 ya mnyama yamekaribia. Bahati mbaya wenyewe walikuwa wameanza kufanya kazi kabla ya majira. Wanatakiwa waanze kazi taratibu au Freemason 2030. Hapo ndio taratibu wanaweza kujitokeza kwenda 2040. Ndio majira yao. Lakini kuanzia mwaka huu ni mwaka wa mapigo kwao pamoja na watu wao wanaowasupport. Yaani ni kipigo tena. Niwaambie watu wa Mungu, majira 2020 na 30 ni majira ya kuinua vichwa juu, kwamba chochote watu wakipiga kelele wakilia, Mungu anasikia kilio chao. Hiyo ndio siri iliyopo. Hiyo ndio siri iliyopo. Sasa nimpongeze ambaye amegeuza kauli yake baada ya hotuba niliyoitoa jana, ambayo ilikuwa ni kali kidogo na ya hatari, kwa sababu ilikuwa nimejipanga kuingia kwenye maombi maalum ya kusafisha tena mazingira ya hawa watu wachafu wachafu wanaojaribu kutaka kumchokoza Mungu hawa. Nilikuwa nataka niingie kwenye maombi tena ya hatari mengine, lakini nasema Mungu, damu yako ikamstiri huyu mtu, ikamfunike, ikamsamehe, ikamsamehe kabisa, kwa sababu amegeuka, amekiri, amesema hakuwa na maana wa chanjo kwa lazima. Nashukuru Mungu nyinyi mnaonitumia message kunijulisha kinachoendelea katika maeneo mbalimbali, na nashukuru kwamba ni watu wa umo humo ndani ya serikali yetu. Nashukuru sana. Sisi tunafanya kazi katika roho, wala tufanye kazi hatuna nguvu za kimwili sisi katika roho. Mkituletea tukia seti kwenye roho huku, lazima yatokeze kwenye mwili. Mungu awabariki sana na Mungu awatie nguvu. Naendelea kuwakaribisha watu wanaotafuta kujua maisha yao yamefungwa na nini. Kwa Nabii wa Ishara Tanzania ni 0715 64 51 50. Luponde, Mungu akubariki sana, na wote mnaoipenda madhabahu na kuisupport pamoja na Luponde, Mungu akubariki sana. Asante sana Luponde kwa kusimama na hii madhabahu kwa fedha zako na kuisupport. Nyinyi ndio ambao mnanitia nguvu pamoja na wengine wengi ambao wamejiunga kusupport madhabahu. Hao ndio mimi napenda kuwajali sana na kuona ni watu wa maana sana mbele za Mungu, kwa sababu wanasimama na kufanya jambo mbele za Mungu. Mbarikiwe sana. Mungu awatie nguvu sana. Luponde, big up kwako kwa kazi njema ambayo unaifanya kwenye madhabahu hii pamoja na wenzako wote walio katika mikoa mbalimbali na mataifa ya nchi za jirani na mbali. Mbarikiwe sana na muendelee kufanya hivyo, na Mungu awatie nguvu sana kwa jina la Yesu. Amen.